Bwana, mambo vipi, mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote. Tuko hapa na Mama Dangote. Mama Dangote bwana ameweza kuposti ni video tu akiwa shambani huko akiwa anasikiliza huu wimbo. Siwezi sema nini labda umasikini wangu. Haya bwana.
Siwezi sema kitandani, labda umasikini wangu
So Mama Dangote bwana ameposti hii video ambapo akiwa shambani
nani wathaminike wenzangu.
akiwa shambani anaangalia angalia migomba,
Siwezi sema sikujali, labda
anaangalia angalia vitu vyake na nini, mandizi kama yote.
ukubwa na vitoa wenzangu.
Sasa hapa kwenye comment za watu ndo utashangaa.
Chaniumiza riziki
Watu bwana wanaanza kumzungumzia Zuchu, watu wanaanza kumzungumzia Hamisa Mobetto, kuolewa na Aziz Ki, Mama Dangote kusemekana kwamba yeye ndo anamzuia, anapinga Diamond asimuoe Zuchu, maneno kama hayo.
mbona sikio na hicho ngumi ya
Maneno kama hayo.
ni moyo wangu
Sasa watu bwana ndo wamegusia hayo. Mama Dangote ameposti na kusema mazao bora shambani. Anasema mwezi wa Ramadhani usiende sokoni, mzuzu umetaradadi.
nitafanya nini?
Anasema mazao bora shambani. Anasema mwezi wa Ramadhani siende sokoni, mzuzu umetaradadi. Haya bwana, sasa komenti za waje sasa. Huyu akasema kwamba mama kazia kabisa, Nasibu amuoe Tanasha, ni mtulivu, hana kamdomo kama Zuchu. Mama kazia, Nasibu amuoe Tanasha, hana kamdomo kama Zuchu. Anajiita Elizabeth. Sofia akaja akamjibu Elizabeth kwa kumwambia kwamba huyu mama angekubali mara 1000 Diamond kumuoa Tanasha, ila sio Zuchu. Zuchu ni mtulivu na mvumilivu, ila kwenye hii familia hawawezi kumkubali kuwa mke cause anataka awe juu ya kila mtu kwenye familia. Kichwa kipo lesi sana kile cha Zuchu. Kichwa kipo resi sana kile cha Zuchu. So hapa anasema kwamba Mama Dangote mara 100 yeye yupo tayari, mara 1000 yeye yupo tayari Diamond amuoe Tanasha, ila sio Zuchu. Kwamba Zuchu ni mvumilivu na ni mtulivu, lakini kwenye hii familia hawawezi kukubali cause anataka yeye awe juu, anataka awe juu ya kila mtu, na familia haitakubali hicho kitu. Sasa kwamba ubinafsi, ana ubinafsi, ana roho mbaya, anatengeneza matabaka, msambaratishaji yule ndo kinachomponza. Unaona bwana. So huyu hapa anasema ameongezea kwa Sofia. By the way jamaa huyu anajiita Samira, ameongezea kwa Sofia baada ya Sofia kuwa amesema kwamba Zuchu ni mvumilivu, mtulivu, lakini kwenye ile familia hawezi wakamkubali kwa Zuchu anatakaga yeye awe juu ya kila mtu, kichwa kipo resi. Sasa huyu hapa akaja akamwambia kwamba ana ubinafsi na roho mbaya, anatengeneza matabaka, msambaratishaji yule ndo kinachomponza. Yakasema pia kwamba hakuna cha uvumilivu wala nini, ni ubishi tu wa kutaka kujionesha unapendwa. Anasema kwamba hashtuki hata mwanaume hamposti kwenye peji yake, atawezaje hata kufikiria kumwoa? Umri unaenda, ashtuke, anachezewa. Bora amzarie abaki na kopi tu. Familia nzima imemkarishia, kwamba familia nzima imemkaushia, yeye anajiona mbabe. Shauri zake. Mungu anisamee, anampenda Zuchu ila ananikwaza sana. Haya, hakuna cha uvumilivu wala nini, ni ubishi tu wa kutaka kujionyesha anapendwa. Hashtuki hata mwanaume hampostigi kwenye peji yake, Atawezaje hata kumfikiria kumwoa? Umri unaenda, ashtuka anachezewa. Bora mzalie abaki na kopi tu. Zuchu familia nzima imemkaushia, yeye anajiona mbabe shauri zake. Mungu anisamee, penda sana Zuchu lakini ananikwaza. Yakasa kwamba nakumbuka Mgeta, Morogoro kwetu, jamani migomba hiyo. Yakasa kwamba Mwalazi, kwa sasa kwamba Lolo, Nyandila, Luale, Kibaoni, Visomoro, Kitengu, Bunduki, noma sana. Kwa sasa kwamba yani umegusa maeneo yale yale. Mama anatoka Lolo, kwamba mama anatoka Lolo, babangu anatokea Bunduki, kijiji cha Kibigiri. Jamani, home sweet home. So ndo hivyo, huyu hapa ametaja Morogoro sehemu ambazo wanalima migomba sana, wanalima ndizi. Lolo, Nyandila, Luale, Kibaoni, Visomoro, Kitengu, Bunduki. Noma kweli. Sasa huyu hapa anasema kwamba mama yake ametokea Lolo, baba yake ametokea Bunduki. Home sweet home. Huyu akasema pia kwamba toa hizo ndilila. Toa hizo ndilalila. Okay. Huyu akaja akasema kabisa yani, kwa sababu kwamba ndilalila ndo nini tena? Akasema kwamba mama hauna jambo dogo, yani kila mmea unao. Kamtagi hapa mama Dangote. Huyu akasema pia kwamba I'm proud of her. Kwa sababu kwamba mama ndizi imewaka, hongera sana. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema Ishankara, hiyo hapo. Ishakara. Oh, anasema kwamba Ishakara hiyo hapo. Kwamba Ishakara ipo. Okay. Akasema pia kwamba Bibi Tiffah kwenye 1 na 2 na kukubali sana.